Moyo unataka vingi na unapenda vingi tena vyenye thamani. Mikapu kwa sikini sina cha kukupa nikupeleke wapi. Moyo unataka vingi na unapenda vingi tena vyenye thamani. Mikapu masikini sina cha kukupa nikupeleke wapi. Najua mwenye pesa so mwenzako, kapuku kajiona kiboko, Marekani tutatimba huko. Anana natambua kuna kitu pesa haiwezi kanunua, upendo, amani, kifo kibo.
Yes, mambo ni aje?
Fresh good.
Kama kaa. Unajiamini hivi au vipi?
Na jamii bro.
Okay, tushasahau jina lako. Tuambie tena tu. Rudia tena jina lako leo.
Niite bunge.
Bunge. Inakuwaje labda uitwe bunge mwanangu?
Yaani nikisema bunge mimi ndo Mtanzania muziki hapa Kenya.
Au vipi mwanangu?
Fresh.
Eh bana, ubunge wako mpaka wapi mwanangu? Au?
Wana
Tunakuona chochochocho nyingi sana, njia nyingi sana tunakuona. Inakuwaje kitu kama hicho?
yaani fresh. Fresh tena sana. Bunge wangu yani kwenye muziki tu.
Eh bana, ulikuwa CEO vipi ulinyang'anywa CEO kwa nini?
Wanangu yani kufuatana na kazi. Yeah. Unajua kila mtu na wakati wake. Kwa hiyo wakati wangu umeshapita, inabidi nigabizi.
Kwa leo uliona kwamba bana mimi kama sasa hivi nashuka na kuwa mbunge naachia mwingine urais au vipi mwanangu?
Yeah, ndio bro. Kwenye ubunge hapo ni siwezi kaacha kabisa. Hapo nashika nafasi yangu.
Hapo ndo umeshika sasa.
Yeah.
Eh bwana, kuna skendo ambayo ziko mtaani mwanangu ambazo wewe umefanya. Tuambie kwanza kama kuna issue gani ambayo inaendelea kati yako na kijiji kizima kwa jumla.
Kijiji bro. Yeah, skendo yangu yani kutoa tu muziki, watu wanafurahi wanavyoimba, yeah, ndio skendo yangu hiyo.
Eh bwana, kuna watu walisema umeharibu ndoa. Ni kweli au sio kweli?
Bro. Hapana, sijaribu ndoa.
Hujaribu ndoa?
Yeah.
Kweli kabisa.
Kweli sijaribu ndoa.
Tuambie kwanza za chini ya kapeti hivi tunazisikiliza sikiliza kwamba ulikuwa umetoka siku mbili tatu kama umerudi. Tuambie ukweli ukoje yani.
Okay bro, mimi naweza kusema kitu kimoja, kweli mimi sijaribu ndoa. Kweli ni maneno tu wanaongea, lakini mimi sijaribu ndoa. Ni maneno tu.
Eh bwana, Nyago ana wake watatu. Alikuwa na bi mkubwa, akawa na Shani, akawa na nani na Adija. Sawa?
Yeah.
Watu hawajachukulia vibaya kivile, unajua mwanangu, kwa sababu ni jambo la kawaida, mtu akijisikia anakuwa hivyo au vipi mwanangu?
Okay. Fresh.
Eh bwana, kuna fumbanizi ilitokea katika kijiji chenu, ni kweli au sio kweli?
Yaani bro, ni sio kwamba sio kweli. Sio kweli kabisa. Yeah.
Leo umekataa kwenye media, tutamkutanisha aliyekufumania na yeye tutaongea naye kwenye media. Si umekataa?
Nimekataa kabisa, yani sio kweli kabisa, yani nimekataa, sio kweli.
Watu walisema umefumwa wewe na mke wa mtu bwana, tuambie ukweli bwana.
Okay, ni maneno ya watu tu wanaongeongea, lakini sio kweli, ni maneno ya watu tu bro.
Hivi mara ya mwisho labda kutoka na mwanamke ilikuwa ni lini?
Ni sio kwamba mimi sina, ni sio kwamba mara mwisho mimi kutoka mwanamke ilikuwa bro, nimeshasahau, ni siku mrefu sana.
Sasa kama siku nyingi hivi. Si unajua siku ya tukio ndugu yangu mtu waga akumbuke eti. Inapotokea tukio ndugu yangu kukumbuka inakuwa sio rahisi ndugu yangu.
Bro, unajua yani ni maneno tu ya watu wanaongeongea, yani tuache tu waongee, lakini sio kweli.
Vipi yule demu wako anasemaje?
Ali wangu uko fresh.
Yuko fresh kabisa.
Yeah.
Hajawahi kusikia chochote kuhusiana na wewe.
Ameshasikia mengi kuhusu mimi. Yeah.
Ila azibe masikio au vipi?
Ni fresh, unajua si watoto wa kiume, kwa tutafanyaje?
Au vipi mwanangu?
Fresh.
Eh bwana, hivi kitu gani ambacho kishawahi kuchukiza wewe katika maisha yako?
Yaani mimi kitu ambacho kimeshai kunichukiza kwenye maisha yangu kama mtu kunidharau.
Dharau.
Yeah.
Okay. Hivi labda wewe yule demu wako ukibiwa na mtu unaonaje wewe katika moyo wako?
Kuibiwa. Kivipi bro?
Yaani ukijua kabisa yule jamaa anaingia pale ninapoingia mimi. Wewe unaonaje kitu kama hicho katika moyo wako?
Mimi sio kwamba katika maisha yangu mwanamke au mtu mwingine. So cha kwanza mimi namwamini na nitongoza au namwamini demu wangu, kwa hiyo hawezi akaibiwa. Yeah.
Hawezi akaibiwa. Umeweka password nyingi pale au vipi?
Nimeshaweka maloko.
Loko ziko nyingi sana hizo.
Yeah.
Kwa hiyo loko ambazo zimeregea regea nini na wewe unazivunja vunja unaingia unapenya mlau vipi?
Bro, sio kwamba nimeridhika nilikuwa naye, yani niko tu na mwanamke mmoja ndio niko naye. Yani nimeridhika.
Eh bwana, BINGOTE Music walikusign ukawa pale na ulikuwa CEO, baadaye wakaona wakakutoa wakamweka mtu mwingine.
Labda tuambie bwana, we kuna kitu gani ambacho kipo katikati yani mpaka ukabadili jina ukawa mbunge? Zamani tulikuwa tunakutambua kwa jina lingine, sasa hivi unaitwa mbunge bwana. Vipi? Unajua wabunge bwana wanaongea na jamii sana hao.
Okay. Fresh, umeongea vizuri. Kweli mimi nilikuwa CEO BINGOTE Music. Sio kwamba sikuwa CEO BINGOTE Music, ilikuwa CEO Best Music. Kwa hiyo ilifika na ni BINGOTE Music ikabidi ni gabizi madaraka. Kwa sasa mimi sio CEO. Yeah.
Kwa sasa sio. Bwana, kuna chain fulani.
Yeah.
Mara ya mwisho kuna mtu nilimuona naye. Vipi ilikuwaje wewe uchukue?
Ah! So vitu vinafanana bro, vinafanana. Okay, labda niseme ambao ulimuona yani ana cheni kama hii hapa. Hiyo ni ya kwake kwa sababu sijaukabidhi mtu hii cheni. Yeah.
Hivi kuna dada mmoja hivi mwembamba sana, unamtambua vipi yani? Anaishi kwenye upango fulani, nyumba fulani hivi ni eh? Unamfahamu hivi?
Simfahamu.
Au nitaje kabisa jina lake?
Taja bro. Taja kabisa.
Yule dada bwana, hebu nijie kwanza siri kidogo, vipi unamfahamu vipi?
Dada gani wewe bro? Mbona ni wengi sana?
Kuna binti mmoja hivi sijui anaitwa sijui Merve sijui nani, unamfahamu?
Taja bro. Ah, simfahamu.
Hujawahi kumuona?
Sijawahi kumuona kabisa.
Leo ndio umemsikia leo.
Yaani ndo mara ya kwanza kabisa.
Eh bwana, vipi unaweza kuniambia ukasanukia meneja wako anaitwa nani?
Meneja wetu yani anaitwa bro. Kilozo MK. Yeah.
Kilozo MK. Eh bwana, za chini ya kapeti ambazo tunazo kuhusiana na Kilozo MK ni kwamba jamaa atumiagi simu kubwa kubwa hivi, yeye anatumia vitochi tochi, na kwaje kitu kama hicho, anakuwa meneja wako hapo anatumia vitu kama hivyo.
Yeah. Yaani bro, mbona ana simu kubwa?
Ana simu kubwa.
Yeah, kubwa kabisa.
Uwaga naacha ndani eh.
Aachi ndani atembea nayo. Yeah.
Eh bwana, yule jamaa watu wanasema kuwa yeye masuala ya mambo ya mtandao nini, yeye haelewi vitu kama alipataje meneja yule? Ilikuwaje labda?
Anaelewa sana tena sana. Unajua janga imeshatokea.
Hivi bosi alimuonaje kwanza ili aongee naye? Maana wanaongea WhatsApp, wapi Instagram. Yeye aliongea naye wapi?
Ah bro, ni story ndefu sana tena sana. Ndio tumeshakuwa na msiba, tujua tufanyaje. Ah, kidogo kidogo tu bro.
Okay, poleni sana kwa chaneli yenu kuibiwa ndugu yangu. Eh bwana, unaweza kuambia nini mashabiki zako wote na watazamaji wote wanaokutazama kwa muda huu?
Ah, ambacho cha kuambia hapo, yaani watusaidie na wajipange sana. Kuna ngoma ambazo tumeandaa ni ngoma tatu na channel yetu tumeibiwa. Wasichoke kutufuatilia BINGOTE Music. Yeah.
Poleni sana.
Asante sana.
Mlikuwa na shilingi ngapi kwenye akaunti yenu? Mlikuwa na pesa ngapi, dala ngapi? Maana tunajua hapo ni dala.
Bro, ni story ndefu sana kwa pesa zetu, kwa hiyo ni nyingi sana, kwa hiyo sijui ya zimepotea.
Kwa hiyo zimepotea kihivyo. Okay, poleni sana hizo.
Asante sana.
Okay bwana, asante sana kwa muda wako ndugu yangu.